Wikendi. Na kabla kuingia katika mdahalo wetu wa nususi ya jinsia, tutaangazia taarifa moja hapa ambapo alipoteza mifugo wake kutokana na kiangazi kinachokumba maeneo mengi kaskazini mwa Kenya. Lakini pigo zaidi ni kwamba mgomo wa wauguzi uliokamilika baada ya miezi 5 ulisababisha mwanamke mmoja eneo la Modika kumpoteza mwanawe tumboni baada ya kuvuja damu, kama anavyoarifu Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa.
Kwa umbali kichakani ni manyata ndogo ya Mama Ajabo. Siku zote amezoea wanyama wa pori kama majirani zake. Alijipata katika hali hii baada ya mifugo wake wote kuangamizwa na kiangazi.
Xoolo adduunyo neefka kama nixi.
Mifugo zilipokufa, nilijaribu kuhamia sehemu hii kwa sababu nilikuwa na hofu ya kupoteza hata watoto.
Ruux heblow hadda aniga unta wax un doonayana ma kasaay.
Mshtuko alioupata kutokana na kufariki kwa mifugo wake huenda kulimsababisha masaibu zaidi ya kupoteza ujauzito wake. Mgomo wa wauguzi ulichangia hali yake ya afya kudorora, kwani hangeweza kulipa huduma katika hospitali za kibinafsi.
Haddaan xoolo qabo isbitaal quman baan aadi lahaa oo qof hanti laho.
Naamini kama ningekuwa na fedha ningenusuru mtoto wangu kwa kutafuta tiba.
Macheo hadi machweo, Ajabo huzuru kaburi hili ili kutuliza roho yake. Kwa mujibu wa kifungua mimba wake, mamake hukaa kando ya kaburi hili na mara nyingi hali chochote isipokuwa maziwa. Kando na kuwa na watoto sita, Ajabo hana makao na iwapo mvua itaanza kunyesha, basi hulazimika kulala kwenye umande. Baba watoto naye hana bali wala mali kwa kukosa kibarua. Mtazamaji, japo anatusimulia hadithi nzito kabisa, mama huyu hutabasamu kila anapoona mtoto kama Shugri akitabasamu mbele yake. Hata hivyo, anasema kukosa mtoto wake ni kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mola haina makosa. Hamza Yusuf, KTN News, Modika, Garissa.
Na asante sana Hamza kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Itabidi